Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutangazwa na klabu ya soka ya Simba kuhusiana na CEO mkubwa anaofahamika kwa jina la Imani Kajula. Sote tunafahamu Imani Kajula ni CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye alichukua nafasi ya Ezekiel Kamwaga ambaye aliweza kumwaga manyanga na kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini kupitia CEO Imani Kajula ameweza kutangaza rasmi kujiuzulu nafasi ya utendaji mkuu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2024. Sote tunafahamu kwa upande mwingine Imani Kajula ndiye mtendaji ambaye anatenda kila kitu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia Simba Sports Club wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na hiki ambacho Imani Kajula ameweza kukifunguka na kusema kwamba anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo Simba wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema hivi: Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agosti 2024. Imetolewa idara ya mawasiliano klabu ya Simba tarehe 15 Julai 2024. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kuthibitisha kwamba Imani Kajula mara baada ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu hatoweza kuwa tena CEO kwa sababu ameomba kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanamtafuta CEO mpya, CEO ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya Imani Kajula ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe CEO ambao wamekupita na kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mwanamama BARBARA GONZALEZ ambaye naye pia anapigiwa chapuo kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu CEO huyu ni miongoni mwa ma-CEO ambao waliweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa bora, na tunashuhudia katika msafara wa wachezaji wa klabu ya soka Simba na viongozi ambao umeweza kuelekea pale nchini Misri, BARBARA GONZALEZ naye pia aliweza kuonekana. Kwa hiyo huenda kuondoka kwa Imani Kajula, basi BARBARA GONZALEZ anaweza kurejea katika ile nafasi ya CEO ambayo naye pia aliweza kujiuzulu kwa sababu zake binafsi. Kwa hiyo tunaona Imani Kajula ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. E bwana, tuambie neno la comment kwa upande wako, kuondoka kwa Imani Kajula katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Je, nafasi ya CEO unatamani kumuona nani akipewa nafasi hiyo? Kwa sababu tumemshuhudia hata Sezo Mbatha wa Afrika Kusini miongoni mwa watu ambao wamewahi kuwa ma CEO na kufanya vizuri, na alivyotoka Sezo Mbatha akamwachia BARBARA GONZALEZ. Mara baada ya BARBARA GONZALEZ akaja Ezekiel Kamwaga, kisha Imani Kajula. Kwa hiyo tuambie neno la comment kwa upande wako, unapendekeza Simba imchague nani kuwa CEO? Kwa hiyo comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.